Sukuma njuga mama, sukuma njuga. Njuga mama, sukuma njuga. Sukuma njuga mama, sukuma njuga. Sukuma njuga mama, sukuma njuga.
Oh, tuleni maisha, tuleni. Mavi ni mavi.
Mavi ni mavi.
Vipi hapa ise? Ah, nilipokutana leo hapo chini nimekutana dem fulani hivi. Nikachukua kompasi lake. Mara enda mbele kidogo kwa mzee kanitokea. Achukua ile simu afu kayeyuka.
Acha kutuvuruga chali wetu. Hiyo kitu inatokeaje?
Aisee, mimi sielewi mwangu kimetokea. Nembo nipe kwanza visipoku wangu. Mimi sielewi. Mimi sielewi.
Mambo
Poa.
ila kama kawaida yako umekuja kijijini, sio?
Hapana, kawaida. Mbona umeniita ghafla hivi?
Unajua, nimekaa nimefikiria, jana usiku sijalala kabisa. Nimekaa nafikiria swali lako uliloniambia, ila nimepata ufumbuzi. Kuna ndugu wangu anaitwa Musa ameshauri twende kwa mganga. Anaitwa Msangi, ni kiboko ya wachawi.
Upendo malizia, maina mabaya yako ni dhahiri, nitakusimulia vile ukiwa mari ni baridi, afternoon asubuhi nitaganana na wewe mwenzako hoi hoi, wakupe maua yako halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Ah, halua haina makombo.
Wanangu nyie mtaacha kuvuta bangi lini?
Mpaka tutakapochokoteshwa babu. Acha letu acha kutupangia.
Zote pigo za kika isee.
Sio nawaletea pigo za kike wanangu, tumekuwa pamoja. Mkiwa mnapotea kama ndugu, nawaambia. Wenzenu muda huu wapo kwenye mkutano. Tumepata bahati nzuri sana kijiji chetu kuanzishwa kanisa.
Eh, kwa maana tunataka oni tuende kanisani.
Ndiyo mnaenda, pengine mtapata mawili matatu mkimsikiliza mchungaji. Ndio naelekea zangu.
Buruda.
Oh, habari.
Yesu asifiwe. Amen. Kwa wale ambao wasionifahamu kwa majina naitwa Mchungaji Ayubu Joseph. Nilikuwa na mwenzangu Emmanuel Mwakasege, ila kwa sasa yeye amepata dharura. Nadhani wengi mnamfahamu kwa sababu yeye ametokea katika hichi kijiji. Kama nilivyowaambia hapo mwanzo, nimekuja katika kijiji chenu hichi kutangaza injili ya Mungu. Naombeni ushirikiano wenu. Lakini pia kama kuna mwenye swali lolote kuhusu Kristo au kitu chochote kile, naweza nikamjibu. Simama.
Hivi mbona unatembea taratibu sana? Fanya haraka bwana, twende.
Ndugu yangu, hivi unakaa tutampata kaka yetu kwa hichi kijiji kweli? Maana tushazunguka wa kutosha, hatujapata chochote.
Tutampata tu. Pita hivi, mimi nipite hivi. Tutakutana mbele kwa mbele. Sawa? Sawa.
Sisi katika hichi kijiji chetu kuna mauzauza mengi, kuna wachawi wengi wanaloga mpaka mchana hawawazi.
Nini kuhusiana na Ukristo? Asante sana kwa swali lako na nimelipenda, kwa maana maandiko yanasema, niiteni nami nitaitika na nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Kuna mwenye swali mwingine? Karibu.
Kwani huyo Mungu wenu mnayemwabudu ni nani?
Asante sana kwa swali lako, kwa maana imeandikwa katika Mathayo mlango wa kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Unaweza kukaa. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, Bwana awe nanyi daima. Semeni amen.
Amen.
Kwa Hiyo tukutane Jumapili ijayo. Asanteni sana.
Rushaina! Rushaina! Rushaina!
Sawa mama.
Ya maana wewe mtoto nakuita muda wote wewe unisikie ama?
Hapana mama, nilikuwa na mawazo.
Mawazo gani mwanangu?
Unajua jana mama, wakati umenituma dukani, nilipofika mtaa pale chini, kuna kibaka alitokea na kunipokonya simu yangu.
Utaacha kupokonywa simu muda wote wewe uko na simu?
Hapana mama, sio hivyo, yule ni kibaka.
Ikawaje unasema umeibiwa simu na simu bado unayo?
Kuna kijana alitokea, inaonekana ni mganga na alinisaidia.
Huyo ndio atakuwa mkombozi wa kijiji chetu, alitabiriwa na mababu zetu.
Ndiyo mama, anaonekana ni mtu mwema sana.
Nimefanya kama ulivyoniagiza mwenyekiti. Yule mchungaji ana watu wengi sana.
Hivi huyu mchungaji ananichukuliaje? Anapata wapi ujasiri wa kuweka kikao katika kijiji changu? Ni mimi ndo Karobo, atahama. We binti nenda.
Samahani. Sasa hivi salama. Samahani, namuulizia kaka yangu amepotea, sijui utakuwa umemuona.
Anaitwa nani huyo kaka yako?
Anaitwa Siaviasi, sijui utakuwa umemuona.
Hilo jina kwangu geni, labda yuko na kijiji wengine.
Sawa.
We Karogo, kazi yako nimekupa ni ndogo. Kumtimua tu ya mchungaji umeshindwa. Wanakudungunyua eti. Mwone na huyu naye. Kuvutavuta tu masigara. Kufanya kazi ha?
Samahani mkuu, kazi yako nitaifanya.
Fanya kazi yangu. Kumbuka sisi ndo tumekupa wewe wenyekiti.
Sawa mkuu, kazi yako nitaifanya.
Na kazi nakupa. Unamgea mdogo wangu. Uache. Fanya kazi yangu.
Sawa mkuu.
Na nyie wawili, kazi yangu mlifanya?
Ndio mkuu.
Tukutane katika kikao kijacho. Tutajadili kuhusu mama yake Msangi. Sawa?
Ndio mkuu.
Sukuma njuga mama, sukuma njuga. Njuga mama, sukuma njuga. Sukuma njuga mama, sukuma njuga. Sukuma njuga mama, sukuma njuga.
Najua kilichowaleta hapa. Huyu ni jini, tena jini mahaba. Umetumwa na wachawi ili mule nyama ya huyu kijana. Utaliwa nyama, utaliwa nyama na wachawi.
Ndio tumekuja mtaalamu, tunaomba utusaidie. Yote haya tunafahamu, tusaidie, tunaomba.
Wewe mapenzi yanakuendesha sana. Mapenzi tu yatakuja kukuua hayo mapenzi wewe kijana.
Ndio maana nimefika huku mtaalamu, tunaomba tusaidie. Nampenda sana mpenzi wangu, japokuwa ni jini sawa, nimekubaliana na yote, ila nampenda mwenzie.
Kupenda tu kuoga.
Nampenda sana mpenzi wangu, kwa hiyo naomba mtaalamu tusaidie. Naomba please, nipo chini ya miguu yako, naomba tusaidie. Mi lolote nitafanya kwa ajili ya mpenzi wangu, nampenda sana.
Una uhakika unaweza kufanya lolote kwa ajili ya huyo mpenzi wako?
Bila shaka mtaalamu, nipo tayari kufanya lolote kwa ajili ya mpenzi wangu.
Wewe inabidi ufe.
Sasa mtaalamu, unavyoniambia nife tena?
Unahisi nikifa unamwacha na nani? Na ninavyompenda mpenzi wangu. Yaani yote haya nimefanya, nimetoka huko mpaka nimejua kwamba wewe ni mganga. Nimeulizia. Ni kwa sababu tu ya mpenzi wangu. Nampenda sana.
Ndio maana nilikuambia mapenzi yatakuja kukuua.
Sawa.
Inabidi ufe, tena ufe uzikwe.
Kuzikwa tena? Ah. Nampenda sana mpenzi wangu. Kuzikwa tena mganga? Nitamwacha na nani sasa huyu na ninavyompenda?
Usijali, tutakuzika alafu tutakufufua. Hiyo itakusaidia wewe pamoja na huyu kuwa na kinga, yani inamaanisha powerful, na mapenzi yenu yataendelea kama kawaida. Hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kuwagusa kabisa. Mimi ndiyo mganga Msangi.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Upo tayari kufa kwa ajili ya mpenzi wako?
Ah. Na sana.
Utakufa, utafufuka. Nimekuambia utakufa, alafu nitakufufua. Sijui umenielewa. Uko tayari kufa kwa ajili ya mpenzi wako?
Sawa, nipo tayari kama kufa na kufufuka. Nipo tayari. Ili mbali tu mambo yaende sawa.
Upo tayari kufa?
Nipo tayari mganga.
Tutakuzika ukiwa hai. Mapenzi yatakuja yakuue. Mapenzi yatakuua.
Ah.
Tutakuzika ukiwa hai, lakini nitakufufua. Ili umuokoe mpenzi wako, ujiokoe na wewe pia.
Sawa mtaalamu, mimi nipo tayari. Nipo tayari kufa kwa ajili ya mpenzi wangu. Kama kuna kufa na kufufuka, basi niko tayari. Nampenda sana Irene. Yaani natamani hata ningemjua kabla ya, kwa sababu sio kwa mapenzi yanayonipa mtaalamu. Nipo tayari kwa lolote lile. Yaani sipo tayari ateseke kwa ajili ya kumtoa tu huko alipo kwa hao wachawi. Nipo tayari mtaalamu. Nitafanya lolote kwa ajili ya mpenzi wangu. Nampenda sana.
Hatimaye kidume kimejiingiza kwenye mtego. Mapenzi yanatesa. Mapenzi yanaua.